Refresh.
Alright, so tupo na Walimwengu Pure, tuwasikilize wana nini cha kuzungumza mtaani leo, na wanazungumzia kuhusiana na ishu ya baadhi ya wanaume kukataa ujauzito, kukataa watoto. We have seen such scenarios zikitokea sehemu tofauti tofauti. Tumekuwa tukikutana na vitu kama hivi. Hata juzi juzi hapa kwenye kipindi cha Lavidavi ya Diva the Boss tuliona alitokea mdada na kudai kwamba ana ujauzito wa Dulvani, lakini Dulvani aliact kama hamjui yule dada. Sasa I don't know kama aliact kama ni kweli, but according to him alikuwa hamjui yule mdada, na wengi wakaitafsiri kama ni alikataa ujauzito, na hivi vitu vimekuwa vikitokea sana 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 na mara nyingi. Sasa Walimwengu leo wana kipi cha kusema?
Inawezekana mwanamke au mwanamume, kwa sababu wote, mwanamume si ndio chanzo kubwa kumshawishi mwanamke, sababu mwanamke ana vipimo vingi, kila kwamba utasema haina maana, basi huwezi kumtia ujauzito. Lakini sasa mara nyingi wanaume ndio wanaopenda binti, afu binti akashawishika, baadaye mkafanya tendo la ngono akapata ujauzito.
Asilimia kubwa inaweza ikawa hawajitambui. Na kabla hujabeba ujauzito inabidi uangalie unazaa na nani.
Usiingie kwenye mapenzi ovyo ovyo bila kuwa na msingi unaoeleweka.
Kama unaishi na mtu kawaida kabla tu kuwa na mtoto, maisha chai, mtu anakimbia majukumu yake. Sasa angalia ukiwa na mtoto, je, ataweza kuwa na kuhudumia?
Watoto wa kike hawajielewi, wanafata mkumpo, kwa sababu kama mtoto wa kike inatakiwa ajichunge.
Hatuwezi kujua, Mungu ndo anajua, lakini kusema mtu ni limbukeni huo ni uongo. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu eti kazaa watoto wanne ukamuita limbukeni. Huwezi kujua, maana hapo chanzo chote ni mwanaume. Mwanaume unaweza kashangaa kuwa alikuwa hana mpango naye, labda alitaka tu amtumie hivyo, bahati mbaya imetokea mimba, anamwacha. Unafikiri nani atakuja kuonekana limbukeni? Mwanaume ndo limbukeni.
Wanajifanya
Kichwa ngumu, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakijapitishwa, hakuna kitu ambacho hakiongelewi. Kila siku ya Mungu kunaongelewa sijui kinga.
Wanawake ni malimbukeni sawa, lakini na wanaume ni malimbukeni. Sasa utajua limbukeni, utaenda kumpa ujauzito, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wote ni malimbukeni, sio wanawake tu.
Binti kwa mimba anazurura, ukafikiri alipenda. Kuna sababu nyuma ya pazia.
Kwa hiyo naweza nikasema upande wa pili wanaume hawafai kwa kweli.
Watoto wa kike si wanakuwa karibu na mama zao.
Kumbe lawama zinaangukia kwa mama.
Sio lawama zinaanguka kwa mama. Ili mpe mama lawama, wewe ushasababisha.
Ndio maana hata wanaume wanaamua kuacha, kwa sababu naingia alafu bado dharau zinaendelea kuwepo. Mtu anakupiga mimba na kuacha. Kwa sababu dharau, kila mtu anataka kuwa juu. Sasa unategemea nini?
Yaani yeye ndio yawezekana akili zake hazipo sawa, kwa sababu cha kwanza akakushawishi na wewe umekubali. Unajua binadamu hatulingani na tunatofautiana. Kakushawishi umekubali, mwisho wa siku ndio hivyo una mimba na kuacha. Yaani kwa kweli unavyofanya sio fair, sio vizuri.
Kumbe ujauzito nyinyi ndio mnasababisha.
Yaani sisi wazazi kutokaa vizuri na watoto wetu. Kutokuwa karibu na watoto wetu. Ndio watoto wetu kinawafanya kutangatanga.
Cha msingi wasichoke kuwalea watoto wao, japo ndo tunaitwa kama single mama. Kwa hiyo tulee tu, ndo watoto wetu watakuja kutusaidia baadaye.
Refresh.